Ni ibada. Mgeukie jirani yako, mwambie nyumbani kwako mnafanyaga ibada? Sio ni ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hamwezi mkafanya ibada ikiwa kuna mafarakano, hamwezi. Haleluya, haleluya tena, hamwezi. Na kwa sababu ibada haiwezi kufanyika, ni ngumu Mungu kuachilia baraka kwenye hiyo familia. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, mbona mambo hayaendi? Ni kweli una kazi yako, ni kweli kila mtu ana kazi yake. Imefikia hatua wana familia mnaambiana kwamba kila mtu ajali time yake. Tulikutana mjini, tutaishi hivyo hivyo. Mungu mwenyewe anajua. Ninakwambia Mungu hajui. Mungu anachokijua ni familia kuwa na umoja. Hayo mengine unamsingizia, hayamhusu. Mungu hawezi kuingilia kitu chochote nje ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, neno peke yake ndilo linaloweza kumpa Mungu ruhusa ya kuingilia hiyo familia yako au la, na inategemeana na namna gani hilo neno umelitumia. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikawa namsikiliza mtumishi mmoja akawa anasema kwamba kuna watu wamelaani watu. Ni kweli una haki kabisa Monica, kuna mtu alikukwaza, sawa, ukaumia kabisa, ukalia, na wewe umeokoka. Na ukijilinganisha na neno, ni kweli kabisa wewe una haki kabisa, hata mbingu inajua una haki, sawa. Lakini kwa sababu umeumia, unaichukua ile nafasi ya wewe kuwa na Mungu na ule wokovu, unaenda nayo kwenye maombi. Unafika kule kwenye maombi, unapiga, natolea mfano, unaanza kumtamkia yule mtu aliyekukwaza maneno mabaya, tena unakopi mpaka na andiko. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unapokopi lile andiko na unaomba, unashangaa yale uliyoyatamka hayampati. Maana yake umetumia vibaya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hayakuwa majira. Ni kweli umeumia, ni kweli umeumizwa, na unataka Mungu aingilie kati. Unachotakiwa kufanya ni wewe kumpa Mungu nafasi ya kuingilia kati hiyo vita, na sio wewe kuchukua mamlaka ya kulaani bila kuambiwa na Mungu nini utamke. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukawa umevitamka, na kwa sababu huyo mtu havijampata, vinakurudia wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu mwanamke, yaani huyu mwanaume, hatutaona sijui nini, walokole. Na moja ya familia zinazoongoza kwa shida na changamoto ni sisi walokole. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kule nje haiwasumbui. Sasa shetani alete fujo kwa watu wa nje ili iweje? Wakati walokole tupo ambao tunamtesa kila siku. Katika familia zinaongoza kuwa na migogoro ni walokole. Na katika watu wanatamani kufarakana, kila mtu ajali njia yake, ni walokole. Tunasahau ya kwamba tunapofarakana na kila mtu akageukia njia yake, tunamtukanisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambapo Mungu anataka kama familia za mahali hapa tuwe pamoja. Haleluya. Tukae pamoja. Nakuta watu walikuwa wanakaa pamoja hapo, mama shangaza hivi, mwingine anaanza kukaa kule nyuma, mwingine anakaa hapa. Kiutu uzima unajitune tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi na Monica hatuna amani, tunakaaje tumepatana? Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani eti mimi na wewe Jose hatusemeshani. Sisi wote ni familia moja. Mfano ndugu yangu ni familia, sawa? Hatusemeshani. Tutakaa hapa. Na kama tayari tulikuwa tumetengeneza hali fulani ya kuwa tunaambatana na kukaa pamoja.
Hapo mwambie nakupenda jirani.
Kwani baba, mimi ngoja nikwambie, unajua kwa nini kwa mfano hawa hapa ni marafiki hawa wawili. Maanake siku tukianza kumuona Mary anakaa kule, tunajiongeza, kuna kitu kinaendelea, si ndio?
Sasa Mary na rafiki yake hawasemeshani. Baba ukasimama ukasema sasa tumpigie Yesu makofi, tumshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya. Haya sasa mgeukie jirani yako, mpatie mkono, mwambie jirani yangu na nakupenda. Baba, unahisi nini kitatokea kwa watu wawili? Kwani hujawahi kuona? Mimi hujawahi kuona hawasemeshani watu. Wakiona tu baba amesimama akisema tu kwamba mgeukie jirani yako, unaona mwingine anamtega mgongo mwenzie, kila mtu anaenda kutafuta jirani yake. Anaenda kumtafuta jirani yake nyuma, jirani yake kamwacha hapa. Maanake kuna kitu kinakosekana. Hao watu wote kama walivyoingia kanisani. Na ndio maana kwenye Biblia Mungu akasema before hujatoa sadaka fanya nini? Lakini mara ngapi sisi tunatoa sadaka na tumekorofishana? Haleluya. Hebu tufanye imagination kwamba baba, kila sadaka ambazo watu walikuwa wanatoa wamekorofishana, yaani Mungu hakuzipokea. Yaani mfano nikuulize, ni mara ngapi, ni kwa asilimia ngapi unahisi sadaka zako hazikufika? Bwana Yesu asifiwe. Ai, Mungu kanyooka hivi, na lolote alilolisema kwenye neno amemaanisha. Mungu hajawahi kutania. Yaani hivi ndio tunaishi maisha ya wokovu, na kilichoko kwenye Biblia ndicho kinachotakiwa kitendeke na kifanyike. Kwa hiyo kama alisema before hujaja kanisani kutoa sadaka yako, patana na mshtaki wako, fanya hivyo, maana hiyo itakusaidia kukujengea amani. Bwana Yesu asifiwe. Na utaonekana ni mtu mwenye akili. Haleluya. Moja ya jambo jingine ambalo adui anaposhambulia familia na kuondoa amani, kuna kitu huwa kinazaliwa. Kuna vita huwa zinainuka kwenye familia zikiwa zimelenga hatima za watoto. Unanisikia vizuri? Hatima za watoto, sio nyie watu wazima. Shetani anajua watoto waliozaliwa kwenye hiyo familia ni wakina nani baadaye, anawajua vizuri. Kwa hiyo shetani ili aharibu future za wale watoto lazima apige wazazi. Wazazi wanapopigwa, watoto lazima kisaikolojia wanaathirika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia msione watoto wadogo wanajua mambo hao. Hakuna mtoto mdogo hapa na hakuna mtoto ana sense amani ya wazazi. Yaani hakuna mtu ana sense amani ya wazazi kama mtoto. Kwa sababu mlimzaa, mna muunganiko naye wa damu mpaka hisia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama mimi nikipretend ninacheka, kama sina amani, lazima mwanangu atajua mama hayuko sawa, japo hawezi kuniambia. Kuna namna moyo ukichangamka, hata mtoto anajua leo hapa wazazi wangu kuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Kaambia sasa Mama Baraka, haleluya. Weka mkono juu Mama Baraka. Nimefurahi kukuona. Matokeo ya mashambulizi ya adui kwenye familia. Hakuna mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wazazi, unaweza ukashangaa mzazi anaamua tu, yani kama fujo, yani kama ni vurugu safi tu. Sawa tu, yani tuishi tu na mna mtoto ndani. Wengine wanaenda mbali sana, kila mtu ajali maisha yake. Na una mtoto. Yaani kwamba unaona ni fahari kuwalea watoto mwenyewe na unaona unaweza, usijue kwamba kuna baadhi ya vitu wale watoto wanakosa na wanaathirika kisaikolojia. Do you understand? Mungu sio mjinga kuwaweka watu hawa wawili. Mungu sio mjinga kumweka baba na mama kulea watoto. Mungu sio chizi zamani. Yaani Mungu sio mjinga, Mungu ana akili. Bwana asifiwe. Kama ingekuwa ni hivyo, Mungu alikuwa na uwezo Wenyewe wanagombanaga tu. Mtoto mdogo ananiambia vitu kama hivyo. Sasa leo hii huyo mtoto aende shule atasoma nini? Hawezi kusoma. Akili yake inavurugika, inaharibika. Mtoto anapokuja kwa wazazi anatarajia upendo, lakini anapokuja anakuta kila mzazi na mambo yake. Kinachotendeka kwa wazazi, kila mzazi anataka kumvutia wake, ampende yeye. Familia, unaharibu future ya mtoto wako na unaharibu maisha yake. Na nikwambie kitu kingine ambacho hujui, kila anachokiona ndicho atakiishi. Mimi muda mwingine hata wanaume huwa siwashangai, au wanawake muda mwingine huwa siwashangai, kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza ukakuta ana tabia, ai, ukasema hivi huyu ni mwanadamu ana tabia, lakini ukifuatilia ni kuna kitu kilipandwa. Alikuwa anaona kwa wazazi, anaona. Ngoja nijitolee mfano mimi mwenyewe, mama sio akasema oh, anatolea tu sisi mfano. Mimi na mume wangu labda tuna mtoto, eh? Mtoto anaona kila siku ngumi ngumi mle ndani, tunagombana, tunafarakana, anaona anaweka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kesho na kesho kutwa mtoto aje akue, awe mtu mzima, ni wa kiume, au ataacha kumtandika ngumi mke wake. Sasa kuna vitu tunaviruhusu viendelee kuoperate kwenye familia moja, ili kanisa liwe na nguvu. Tuone mtembeo wa nguvu za Mungu kanisani, tuone matendo makuu ya Mungu kanisani, tuone uponyaji, tuone watu wakifunguliwa, tuone baraka. Jamani, hata jengo letu liishe. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ujenzi sisi wenyewe tunatakiwa kujenga. Unaahidi tu hiyo 200,000, familia haina umoja. Yaani mtu anaona mwenzake kutoa sadaka 200,000 kanisani amefanya bonge la mistake. Hapo hamna umoja. Maanake mmoja pale anaona hakuna umuhimu wa kuwekeza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo mwingine anaona kuna umuhimu wa kuwekeza kwa Mungu, huyu haoni umuhimu wa kuwekeza kwa Mungu. Si lazima wagombane, hakuna umoja. Zamani mlikuwa mnakuja, tunawaona mnatoa sadaka kubwa nzuri, tunamshangilia Bwana. Siku hizi wakisema wenye